Kikubwa ambacho tunakijadili safari ya Young Africans walau kwa uchache, tangu walipotoka, walipo na wanapoelekea. Kwa ufupi sana, unaweza ukasema Young Africans imechukua ubingwa pasipo kuruhusu kufungwa katika mchezo wowote mpaka wanachukua ubingwa. Ishu sio kumaliza ligi, ishu ni kuchukua ubingwa bila kuruhusu kufungwa.
Bado ligi haijaisha. Ubingwa.
Young Africans wamethubutu kulifanya hilo walipotoka, walipo sasa na wanapoelekea kwenye michezo mitatu ambayo itakuwa imesalia. Tuanze kwako ALLY Kamwe.
Mi nafikiri naweza kui-highlight safari ya Yanga msimu huu kwenye maeneo manne. Kwanza ni uwepo wa Ghalib Said Mohamed, GSM, kuwepo kama mfadhili wa klabu ya Yanga. Lakini pesa peke yake haitoshi kuendesha vitu, unahitaji brain. Na hapo ndipo ambako unasifu uwepo wa Engineer Hersi Said, kwamba alikuwa mtu mwenye hela lakini akapata mtu mwenye maono sahihi, hizi fedha tuzitumie vipi. Baada ya hapo lazima tukumbuke Yanga ilikuwa na mwenyekiti wake, ili mdhamini na huyu mbeba maono ya mdhamini waweze kufanya kazi, ilihitaji busara kubwa sana ya Mshindo Mbete Msola, daktari huyu ambaye yeye muda wote fujo zinaendelea ulikuwa umuoni.
Msola. Kabisa.
Na ndo kipindi ambacho nafikiri viongozi wengi wa sio Tanzania tu, Afrika, kuna somo inabidi wajifunze kwa Mshindo Mbete Msola. Mara nyingi mafanikio akija kama hivi, viongozi huwa wanatanguliza interest zao mbele kuliko za club. Huu ndo msimu ambao hata ukitafuta idadi ya mahojiano ambayo Msola alifanya na waandishi wa habari hawezi kufika hata 10.
Kabisa.
Ulikuwa unamuona kwenye nyakati muhimu anazohitajika, nyingine haonekani. Lakini viongozi wengine ambao tulikuwa nao miaka ya nyuma wangeweza kushindana hapa kwamba yeye hivi na yeye atokee. Baada ya watu wao watatu kuwatazama, lazima uje sasa utazame upande wa mashabiki wa Yanga, upendo, umoja na mshikamano ambao mashabiki wa Yanga walikuwa nao kwa msimu mzima. Haya mambo manne kwa mimi sasa ndio highlights ya mafanikio ya Yanga msimu huu. Walikuwa na mtu mwenye fedha, wakawa na mtu mwenye maono, wakawa na mtu mwenye busara, alafu wakawa na mashabiki wenye upendo ambao kwa pamoja wakaamua kusapotiana kwamba huu msimu tunataka tumalize ukame, na wakaianza safari yao. Sio kwamba ilikuwa ni smooth, yani ukisikia kwamba Yanga wamechukua ubingwa bila kufungwa unaweza ukajua ilikuwa sio smooth, yani kwamba imeenda, lakini ndani yake palikuwa pana panda shuka panda shuka.
Mashimo na waliopitia.
Sasa namna gani wanasema mtu jasiri ni yule ambaye anainuka na kujifunza, sio anakaa chini kwenda kujilaumu. Yanga kila ambavyo vikwazo vilikuwa vinajaribu kuwasogelea, walikuwa imara sana, ngome yao kutikisika, wanaweza kufanya comeback, maisha yanaendelea. Kwa hiyo nafikiri hizi nguzo nne nilizokutajia ndio msingi wa mafanikio ya hii sherehe ambayo tunaiona leo. Na Yanga wana uthubutu brother Ali. Kumbe sisi tunachambua hapa half time, pia anaanza half time, wao washaandaa mafataki, washaandaa champagne, washaandaa, yani washaandaa kila kitu.
Ni tukio ambalo kama vile limeandaliwa kwa muda mrefu sana
Alikuwa anajua kabisa wao Coast leo ni duo die. Sisi tutakufa nao hapa kwa Mkapa.
kabisa.
Yes. Kwa hiyo imeonyesha how serious management ipo, how serious viongozi na benchi la ufundi wamejiandaa na hii tukio.
Ni kweli.
Mayai, wewe unasemaje?
Of course ni kweli ulichozungumza hali.
Ubingwa wa Yanga 2021, 22
Of course ni ubingwa ambao kwa kweli unaona yani malengo waliokuwa wameyapanga wameyatimiza.
jiwekea.
Kwa sababu hata ukiangalia labda eneo la usajili kwa mfano, eneo la usajili utakumbuka misimu miwili iliyopita hata kipindi cha Mwinyi Zahera wakati ule ndio haikuwa, wakati kabla GSM hajaingia ndio haikuwa vizuri financially. Lakini unaona kuna makosa yalikuwa yanafanyika katika eneo la usajili, unaona kabisa kuna kitu wamejifunza.
Ndio. Kabisa.
Kwa lazima usifie uongozi jinsi ambavyo umeweza kujifunza kupitia yale matukio. Kuna baadhi ya matukio especially eneo la usajili ambayo yalitokea misimu kadhaa iliyopita, umeona kabisa kwa msimu huu unaona kabisa kwamba kile ambacho kilichokuwa wanakihitaji wamekipata kutoka kwa wachezaji, kwa hiyo benchi la ufundi, kwa hiyo management kwa ujumla. Of course na mdhamini GSM ni miongoni mwa vitu ambavyo vyote walikuwa wana uelewa wa pamoja, kwa sababu unajua wewe kama unaelewa hivi, mimi naelewa hivi, huyu anaelewa hivi, mara nyingi kufika mbali huwa inakuwa ni kazi ngumu sana, lakini wote kama uelewa mmoja na malengo mnaweka kwa pamoja, huwa inakuwa ni rahisi sana kutimiza. Kwa hiyo ukiangalia kwa mtazamo huo, unaona kabisa malengo ya mdhamini yameenda sambamba na uongozi, yamekwenda sambamba na benchi la ufundi, na imekuwa ni rahisi Wachezaji kwenda kutekeleza, kwa sababu wachezaji ni watekelezaji, ndio wa mwisho. Huku juu nyie ndio mnapanga, lakini wachezaji wao wanakwenda kutekeleza kile ambacho mmekipanga, ambacho of course ndio wanasaini mikataba, lakini kwa nyie mlioko kwa pamoja juu ndio huwa mnatoa mwongozo kwa benchi la ufundi na wachezaji kwenda kutekeleza. Kwa hiyo kwa wachezaji wamefanikiwa kuweza kutekeleza kile ambacho kimepangwa na uongozi na mdhamini pamoja na benchi la ufundi.
Nimemsikia Gift Macho wakati anafanya mahojiano na baadhi ya watu ambao wamejitokeza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, hasa mkurugenzi wa ufundi wa klabu ya Yanga Kandoro Thabit. Umemsikia
Mkurugenzi wa mashindano.
Mkurugenzi wa mashindano.
mkurugenzi wa mashindano kwenye klabu ya Yanga akasema sio Simba tu bali na vilabu vingine viwasubiri kwa muda sasa. Young Africans wataendelea kuchukua tena na tena na tena, na umekuwa wakati mzuri kwa Yanga kwa maana ya kutoa ubingwa wakati bado ligi haijamalizika, lakini pia wamepata nafasi na ithibati ya kuona wanashiriki michuano ya kimataifa. Ndio nyakati sasa za kufanya maandalizi.
Alafu nikukumbushe faida sasa.
Mbali na hapo, nimemsikia Harris akisema
Unajua kuna vitu vingine huwa watu wanasema kwamba mtu ambaye alishawahi kuonja asali, ambaye kashaonja asali, ni rahisi sana kwenda kupambana na nyuki.
ndio haonji mara moja, ndio
Yaani mtu ambaye ashaonja, mtu ambaye hajaonja asali anaweza kaona nyuki huyo akakimbia. Lakini yule ambaye aliona ashaonja asali anajua ladha yake, akiwaona nyuki anawafuata nyuki ili apambane nao kwa sababu anajua ladha ya asali. Sasa kwa wachezaji, nazungumzia kwa upande wa wachezaji, kwa wachezaji sasa hivi ambao wapo kwenye kikosi hichi cha Yanga wameonja hii asali ya kupata ushindi wa NBC Premier League msimu huu. I'm telling you, wafate baada ya mwezi mmoja ndio watajua thamani halisi kwa ile faraja na furaha ambayo walionayo. Ndio mchezaji huwa anakuwa na furaha, lakini ilishathibitika kwamba ambao huwa wanafarijika zaidi na wanaumia zaidi huwa ni wapenzi na washabiki kuliko na wachezaji. Ilishathibitika kwa sababu wako washawahi kupoteza maisha kutokana na masuala ya matokeo.
kabisa, ndio
Kwa hiyo kwa mchezaji ndio inatokea, lakini kwa wapenzi ni kitu cha kawaida. Sasa utaangalia wachezaji sasa hivi unaweza kaambiwa sasa hivi hapa wachezaji hao ambao waliocheza anaweza akakuta tu kwenye simu yake muamala umesoma mtu fulani, halo, mimi niko Sumbawanga hapa nimekutumia shilingi 5,000, ndio hiyo ninayo. Yaani kuna vitu vya namna, yani manufaa sasa thamani ndio wataiona sasa baada ya kufanikiwa kutoa ubingwa kutokana na wapenzi ambao wanafarijika na huu ubingwa ambao wameutwaa.
kabisa. Ali kabla haja fainali zilikuwa mbili kwa Young Africans. Kabla ya mchezo walikuwa wanasema wana fainali mbili. Fainali ya kwanza ni hii ya leo baina ya Coastal Union, nawe kwa kinywa chako ulikiri kusema kwamba Young Africans wanauhitaji mchezo huu kuliko Coastal wanavyohitaji mchezo huu. Fainali ya kwanza imemalizika, Young Africans mabingwa wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Inawezekana ikawa ni rahisi kiasi gani Young Africans wanapokwenda kuingia mchezo wa pili wa fainali, kwa maana ya fainali za kombe la shirikisho za Azam Sports Federation kunako uwanja wa Sheikh Amri Abeid kule Arusha, wanaweza wakayatumia madhaifu ambayo Young Africa Coastal Union wameyaonyesha kwenye mchezo huu leo
Kwa opinion yangu nafikiri utakuwa mchezo tofauti kabisa na huu ambao tumeuona leo.
tumeushuhudia leo.
Factor ya kwanza ni pitch ya Benjamin Mkapa na pitch ya Sheikh Amri Abeid Arusha. Ni pitch ambazo mpira unavyo flow, size ya uwanja ni tofauti kwenye tactical approach walimu watavyotaka kuutumia. Mechi ya leo Costa amepoteza goli 3, si ndio? Lakini kwa Juma Mgunda akiichukua hiyo kwenye positive side, hii mechi imempa somo kubwa la kiufundi nini anakwenda kufanya kwenye mchezo wa fainali.
Ndio. Sawa sawa.
Finali
Malengo ya Coast yako wazi kabisa, wanataka kucheza michuano ya kimataifa. Tukiwa fair hapa, safari ya michezo minne ya kwenye ligi na dakika 90 tu za fainali, utaona huku dakika 90 rahisi zaidi
Ndio.
rahisi zaidi kuliko ni
kuliko michezo minne ya ligi. Kwa maana yote akimfunga Yanga bado walikuwa na michezo mitatu mingine ya kupambania tiketi yao ya kimataifa.
Sawa sawa.
Sasa leo wamepata somo zuri, yani wamemjua vizuri Mayele, strength yake iko wapi kwenye box. Wamemjua vizuri Faisal, movement zake zikoje. Wamejua pia namna ambavyo Nabi anaweza kucheza kwenye approach zake.
Sawa sawa.
Sasa Mgunda anaondoka na somo. Na kwenye mechi hii ya fainali tunasema Coast ndio wataleta reaction. Yaani Yanga leo wameleta tukio. Coast ata react kwenye fainali kwamba tulipoishia pale Dar es Salaam mkapiga mafataki mkafungua champagne, sisi tuliondoka na somo hili, tunakuja tofauti.
Wamereact, ndio.
Kwa hiyo nafikiri Nabi yuko very smart hata anapozungumza hapa, na hii inabidi iingie kwenye kikosi kwamba malengo ya msimu bado hayajaisha.
Sawa sawa.
kimya.
Yaani hizi sherehe hizi zisiwachukue Yanga wakatoka kwenye focus yao. Malengo ya msimu huu Yanga ni kuchukua mataji mawili walivyokuwa wamejiwekea. Kwa hiyo hizi sherehe Taa zilivyozimwa pale ilibidi na sherehe zote zizimwe. Yaani kesho Yanga wakiamka ilibidi waamkie kwenye uwanja wa mazoezi kufanya recovery, kwa sababu safari yao ya msimu huu bado haijamalizika.
Uwanja wa mazoezi.
Kwa hiyo hizi situation mbili za sasa hivi, Yanga watakavyoweza kureact baada ya hii sherehe na Coastal wanaweza kureact baada ya hichi kipigo, ndio taswira halisi ya nini inakwenda kutokea Shamre Beki.